Aisee maswahiba wa makala simulizi, karibuni sana tuweze kwenda pamoja katika sehemu nyingine hii tena, sehemu mpya kabisa. Ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Mrembo Qamra. Niwakumbushe tu kwamba tutaendelea na simulizi zingine mbalimbali wakati tunaendelea na simulizi hii. Hatuwezi kuacha kuwadondoshea simulizi zingine moja moja, sehemu mbili tatu za simulizi zingine mbalimbali ambazo tutakazokuwa tunaona kwamba ni vyema tushare nazo. Lakini pia vile vile kila siku tutajitahidi kadiri iwezekanavyo ili tuweze kuendelea na simulizi yetu hii ya Mrembo Qamra, kwa sababu inaonyesha kuwa ndefu kidogo. Basi tutaendelea nayo, lakini wakati huo huo tutaendelea na simulizi zingine. Bwana, msituchoke bwana. Sio vibaya basi bwana mkiendelea kutoa maoni yenu hapo kwamba tuweze kuendelea na simulizi hii, lakini vile vile tuweze kuendelea na simulizi zingine ambazo tutakazoona ni vyema tuweze kwenda nazo. Bwana, sasa katika sehemu ile ya 6 mnakumbuka tuliishia mahali ambapo bwana mwanadada Qamra alikuwa amepitia mazingira magumu sana. Alikuwa yuko kwenye tishio kubwa sana la video zake ambazo zilionyesha kwamba ni video za yeye akibakwa. Video zile bwana zilikuwa zimehifadhiwa na tayari alikuwa amesaini mikataba asiyojua ni kitu gani kimeandikwa hapo ndani. Na tuliona kwamba kijana Vinodi alikuwa yuko kwenye mikakati sasa asubuhi ile ya kutaka kwenda kufuatilia kwamba mambo yanafika wapi kuhusiana na mwanadada Qamra. I say sasa kuna mambo mengine mengi mengi sana hapo ndani. Mimi siwezi kuongea sana kuhusu hayo mambo, lakini kama ukihitaji unaweza ukarudi hapo ukaangalia sehemu hiyo ya 6, alafu ukaja tukaendelea na sehemu hii ya 7. I say karibu sana sasa tuweze kwenda pamoja, lakini nikukumbushe sana kwamba kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii bwana, usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii. Kwa kubonyeza neno hilo utakufanya wewe uweze kuwa mwanafamilia wa kupata simulizi hizi mwanzo hadi mwisho na simulizi zingine mbalimbali ambazo tutakazokuwa tunakuwekea hewani kila wakati. Aisee, ninayekuletea simulizi hii ni mimi BHB, mwanafamilia mwenzenu, rafiki wa karibu kabisa wa makala Simulizi. Karibu twende pamoja katika sehemu hii ya 7. Asubuhi na mapema, kijana Vinodi alielekea moja kwa moja mpaka kituo cha polisi mahali ambapo kijana Emmanuel Sabathi alikuwa amekamatwa na kuwekwa. Ilikuwa ni dhahiri kwamba Vinodi alifika pale kwa ajili ya kutafuta taarifa rasmi zinazohusiana na video za utupu za mwanadada Qamra. Alifika pale na haraka sana aliuliza taarifa zile. Afande, vipi? Mmefanikiwa kupata mahali ambapo video hizo zipo? Mtuhumiwa yupo na amefanikiwa kutoa taarifa zingine na kueleza kwamba video zingine alikuwa nazo yeye. Hebu ngoja kwanza. Alisema kwamba ilisemekana kwamba video hizo zipo sehemu nyingine pia tofauti na kwake na zipo kwa watu walio wengi zaidi. Bado tunaendelea kufuatilia na anaendelea kutupa ushahidi, anaendelea kutupa ushirikiano, lakini kwa jinsi tulivyoona katika hatua za awali haionyeshi kama hizo video ziko kwa watu wengi, lakini tunaamini kabisa ataendelea kutupa taarifa zingine nyingi zaidi. Okay? Basi sawa, nawategemea sana. Sijui sasa kwamba hiyo taarifa mnaweza mkapata saa ngapi. Hapa kuna kitu tunategemea hapa, tunaweza tukamtoa asubuhi hii hapa akatupeleka mahali ambapo huyo mtu mwingine ambaye anamiliki hizo video mahali alipo. Inaweza ikawa saa ngapi? Nafikiri tutakueleza. Unaweza ukasubiri kwanza kwa sababu tunategemea na sisi order. Okay. Vinodi alitoka pale ndani na hivyo alienda kujiegemeza katika gari lake mahali ambapo alipokuwa amelipaki. Akiwa ameegemea pale, alivutiwa na maongezi ya vijana kadhaa hapa waliokuwa wakiongea mambo kadha wa kadha pale. Mambo yale yalimfanya Vinodi kuvutiwa sana na kusikiliza maongezi yao. I say, Mtu bwana aisee, acha kabisa aisee. Watu ambao wanafanikiwa, watu waliofanikiwa wana dili zao kubwa kubwa sana aisee. Kwa nini umesema hivyo jamaa? Hebu fikiri mwanangu, yule jamaa Ali mwanangu unaambiwa amepiga hela kirahisi sana kutoka kwenye kampuni ya Tampamo mwanangu. Ile tenda zilizokuwa unazisikia wanazizungumzia, yeye si alipewa pesa? Kwa hiyo yule jamaa alikuya akawa amechukua milioni 17 kiwepesi kabisa kutoka kwa yule sister nani Lambda yule. Unaambiwa alizichukua pale alafu akauza taarifa za ofisi yao. Maneno yale yalimfanya Vinod kuzidi kuwa makini sana kusikiliza ni nini kinachoongelewa. Alianza kuvutiwa sana kupata kuijua zile taarifa ambazo zilizokuwa zinazungumziwa kuhusu tenda. Bado masikio yake alizidi kuyatega sana, huku akijifanya kwamba hawafuatilii kabisa vijana wale waliokuwa wanaongea pembeni katika gari ambalo lililokuwa liko jirani yake. Alipewa hela. Sasa kwani yule pale si anafanya kazi kwenye Mapande Lobiki? Ndio hivyo mwanangu. Yaani yule unajua Isaac kuna kitu hujakielewa. Hebu nieleze sasa. Yaani iko hivi. Yaani yule jamaa Ali Kuya yule walikuwa wameandaa mkakati wao mzuri ili waweze kushinda ile tenda. Lakini sasa Ali akapewa pesa, akachukua zile taarifa pale kwenye ofisi yao, na ambayo zilikuwa na sister mmoja hivi ambaye yeye ndo alikuwa anaenda kuiwakilisha. Unaona bwana? Sasa alipochukua zile taarifa akamtumia yule sister Lambda. Kwa hiyo Lambda akaenda pale, unaambiwa amewasilisha kule na tena. Lakini alipewa hela milioni 15. Na sasa unaambiwa anavyo mwenyewe huyo sister ise, huyo mwingine huyo ambaye yeye ndo alikuwa na hizo taarifa. Anasema kwamba eti huyo sister ndo ameuza hizo taarifa. Hapo sasa nimekuelewa. Maongezi ya vijana wale yalimpa taarifa nyingine sana kijana Vinodi. Alikuja kufahamu kwamba yupo kijana mwingine ambaye yeye ndiye aliyechukua zile taarifa na kuzipeleka kwa mwanadada Lambda, kitu ambacho kilichomfanya mwanadada Kamra kupoteza tenda ile kiwepesi kabisa. Sasa Vinodi alianza kugundua kwamba kumbe ndio maana kelele zilikuwa nyingi nyumbani. Lakini alijiuliza, vipi ikiwa ni Alikuya kama anavyotajwa ndiye ambaye aliyechukua taarifa kutoka kwa Kamra na kumpelekea Lambda, inakuwaje, ilikuwa kwaje mpaka Kamra akaamini kwamba Vinodi ndiye ambaye aliyechukua taarifa na kupeleka kwa Lambda? Haraka sana pale Vinodi alianza kufikiri ni namna gani wanaweza wakafanya kazi kuweza kulitafuta hilo jambo. Alimpigia simu mtu ambaye waliyekuwa wanafanya naye kazi kwa karibu. Huyu alikuwa ni msaidizi wa Vinodi aliyekuwa anafahamika kama Atukuzwe. Aliingia ndani ya gari na kwa sauti ya chini kabisa, akiwa amefunga milango yote na vioo, alianza kuongea naye. Hello Atukuzwe. Hello bosi, vipi? Kwema. Una taarifa zozote kuhusiana na tenda zilizokuwa zinaendelea jana? Juzi. Zile tenda ya zile ambazo nilizokupa maelekezo kwamba uzifuatilie. Zile bana ninafahamu na ninajua kwamba ilishinda kampuni ya Tampamo. Okay, ninataka unipe maelezo, ufuatilie na uweze kugundua ni nani ambaye aliyechukua taarifa kutoka kwa Kamra na kuzipeleka kwa huyo dada yake ambaye ni Lambda. Okay, hiyo halina shida. Ngoja niweze kulifuatilia. Atukuzwe haraka sana aliingia sasa katika kufuatilia taarifa zile. Baadaye ndipo alipogundua kwamba ni kweli huyu Alikuya ndiye ambaye aliyezichukua zile taarifa. Alirudi na kumpigia simu haraka sana Vinodi akimweleza.
Aisee, taarifa hapa zinavyoonyesha baada ya kufuatilia kwa watu wangu wa karibu, zinaonyesha kabisa kwamba taarifa hizi zilichukuliwa na mtu ambaye walikuwa wamepangwa wafanye naye kazi ya kuwakilisha kampuni yao ya Mapande Aerobic. Mtu huyu anaitwa Ali Kuya, ndiye ambaye aliyechukua taarifa zote na mbinu zote ambazo zilizokuwa zimewekwa kwenye kompyuta ya Kamra. Ndiye ambaye aliyezichukua hizo taarifa na kuziuza. Alimuuzia huyo mwanadada Lamda ambaye ni dada yake na Kamra. Nashukuru kwa taarifa hizo. Naomba nikuagize kitu kimoja haraka iwezekanavyo. Fanya utaratibu huyo jamaa aweze kukamatwa, alafu nimkute ofisini haraka iwezekanavyo. Kauli aliyoitoa kijana Vinodi ilionyesha dhahiri kwamba alikuwa na mamlaka fulani hivi. Sasa ilikuwa haijafahamika kwamba ni kweli alikuwa na hiyo mamlaka au ni swala tu kwamba alikuwa anatumia pesa zake kuonyesha kwamba ana power ya kufanya jambo lolote. Atukuzwe alilielewa jambo hilo na haraka sana alitafuta vijana wa nje ya mfumo kabisa, na walimkamata kijana Ali Kuya na kumpeleka kumweka katika ofisi ambapo aliamini kabisa kwamba Vinodi atakapokuja angemkuta pale. I say, nimeshamkamata, tumemweka ndani, yuko hapa. Namkuje hapo, namkuta hapo hapo. Naomba nimkute hapo hapo sasa hivi. Hamna shida bosi, nilishamaliza kila kitu. Maongezi ya bwana Atukuzwe pamoja na Vinodi yaliishia hapo. Na pale sasa kwenye kichwa cha bwana Vinodi kilianza kuwaza afuatilie lipi, aache lipi. Akili yake ilimweleza kwamba ni vyema aendelee kwanza kupambana na kuhakikisha kwamba video za utupu za mwanadada Kamra zinapatikana na kuweza kufutwa zote, ndipo ataweza sasa kwenda na kumfata kijana huyo ambaye aliyeiba taarifa za Kamra, kitendo kilichomfanya Kamra kuanza kuwaza kwamba huenda Vinodi ndiye ambaye aliyechukua zile taarifa na kuziuza. Afande, vipi? Hamjafika tu kutoka? Kuna watu ambao tayari wameshakwisha kutumwa, wameondoka na mtuhumiwa, wamekwenda mpaka huko ambapo kuna huyo kijana mwingine ambaye ndiye ambaye ana hizo taarifa. Na taarifa zimesema kwamba taarifa hizo wanazo wao pekee, hizo video wanazo wao pekee. Hiyo taarifa kwamba zilikuwa kwa watu wengi ilikuwa ni taarifa walioitoa kwa ajili ya kumpa vitisho huyo binti. Okay, sasa mimi nikuombe kitu kimoja afande. Ikiwa hili jambo litafunguliwa na kuendelea mbele, ukifungua jalada na watu kupandishwa kwenye mahakama, litazidi kumdhalilisha sana Kamra. Ninachokiomba ni kwamba hiyo kesi iishe kwa hizo video kufutwa. Mnaweza mkawapa adhabu zingine ndogo ndogo, lakini isije ikaendelea hiyo kesi mbele, kwa sababu kama hiyo kesi itaendelea mbele, mahakama itahitaji ushahidi. Maana yake na hizo video sasa itabidi ziwepo, na jambo ambalo litazidi kumdhalilisha sana Kamra. Aha, okay. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatamani tu kwamba liishe chini kwa chini. Nategemea iwe hivyo zaidi kwa ajili ya kuendelea kumsitiri Kamra. Okay. Ngoja waweze kuja hapa alafu tuweze kupata ukweli. Alafu tukishamaliza kupata ukweli, nafikiri tutajua ni nini cha kufanya. Hilo halina shida bwana Vinodi. Maongezi wakati yakiwa yanaendelea, haraka sana gari ya polisi iliingia pale kituoni kwa mara nyingine, ikiwa imembeba kijana Emmanuel Sabath pamoja na kijana mwingine ambaye waliyekuwa ni mshirika wao katika jambo lile. Baada ya vijana wale wote wawili kubanwa vizuri, walieleza ukweli wote kuhusiana na video zile. Na hapo sasa Vinodi alikuwa amebakia yeye tu kufanya maamuzi kwamba ni nini kiweze kuendelea. Kwa upande wa pili, mwanadada Stella kutoka katika familia ya Bushenza alikuwa amempigia simu mwanadada Lamda na kuhitaji kuonana na yeye. Sasa shoga yangu, mambo mengine yamefanikiwa. Nilikueleza kwamba ninahitaji niweze kumdhibiti vizuri Kamra kwa sababu ya nguvu aliyonayo. Unajua kwamba kama Kamra ataendelea kuwepo, Akawa anaendelea kufanya kazi kama kawaida. Muunganiko wa familia ya Bushenza pamoja na familia ya Ibra Squala na makampuni yake ya Tampamo, hata kama yakiungana, lakini bado yatayumba sana. Kama nilivyokueleza kwamba ni lazima tuweze kumdhibiti, nimeanza kufanya hiyo kazi na nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Usiniambie. Ehe, hebu nieleze. Hapa tunapozungumza, japokuwa mambo yamebadilika sana, kuna namna yamebadilika, lakini kwa kiwango kikubwa tumemdhibiti. Nilifanikiwa kutuma kijana na akaweza kumuingilia na kumrekodi video. Na hizo video akiwa nazo pale, akamlazimisha kusaini mikataba ambayo kwa sehemu kubwa ile mikataba itatusaidia sisi. Na itatusaidia sisi kwa sababu pia itamnyima nguvu ya yeye kuendelea kufanya kazi. Hebu samahani. Unaweza, hebu nionyeshe Stella. Stella, hebu nionyeshe hizo video. Labda hizo video japokuwa mimi niliziona, lakini kwa sababu za kiusalama ilibidi nizifute hapo hapo. Yupo kijana mwingine ambaye nimempa kazi ya kutunza. Huyo ni bia mmoja wa karibu kabisa wa huyo ambaye niliyempa hiyo kazi ya kumfanyia vitendo vya kinyama. Huyo ndiye ambaye anaye hizo video zote pamoja na picha mbalimbali wakati tendo likiwa linaendelea. Shoga yangu, sasa hizo video zikipoteaje? Sidhani kama zitaweza kupotea kwa sababu nimewaahidi pesa nzuri sana, kwa sababu ukubwa wa kazi ambayo tunayopaswa kuifanya lazima tutoe pesa nyingi ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi inakamilika. Kukaa na zile video niliogopa sana kwamba kuna uwezekano mkubwa polisi wakaingilia hili jambo na mwisho wakanikuta na hizo video, ikawa ni tatizo. Kwa hivyo niliamua kujiweka pembeni na nikaamua kutumia hao vijana peke yao, ili kama kuna jambo lolote ambalo ikitokea wakikamatwa wasije wakatuhusisha sisi. Na niliwapa vitisho vikubwa sana kwamba ikitokea wakinitaja mimi, basi familia zao zitalipa gharama kubwa sana. Naamini hawezi kutaja. Umefanya jambo la maana sana. Qamra ni tishio kubwa sana katika kampuni zetu za Tampamo pamoja na familia ya Bushenza. Kulikuwa na kila sababu za kuhakikisha kwamba tunamdhibiti. Ni kweli unachozungumza, labda. Lakini mpaka hapa tunapozungumza, kama nilivyokueleza kwamba kijana mmoja ambaye aliyefanya huo unyanyasa tayari alishakamatwa, lakini kijana wangu mwingine nilimweleza akamweleze kwamba ikitokea tu akanitaja mimi kuhusika katika mpango huu, familia yake italipa gharama na hawatoweza kuwaona wazazi wake tena. Naamini hawezi akataja kwa sababu anawapenda wazazi wake. Wakati mwanadada Stella akiwa anazungumza hivi, alikuwa hajui kabisa kwamba huyo anayeita mbia wa Emmanuel Sabath na yeye tayari alikuwa yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi. Alikuwa hafahamu kabisa kwamba tayari ameshakamatwa na anakwenda kutoa siri zote kuhusiana na video zile. Ndani ya kituo cha polisi, mahali ambapo walipokuwa Vinodi pamoja na polisi na vijana wawili akiwemo Emmanuel Sabath, vijana ambao waliofanya unyanyasaji na kutunza video za uchi za mwanadada Qamra, walikuwa wako na mahojiano mazito sana. Ni kweli tulifanya tukio hilo na tunaomba tusamehewe sana. Ni nani aliwatuma kufanya tukio hilo? Hatukutumwa na mtu yeyote. Tuliamua tu kufanya hivyo. Kwa nini mliamua kufanya tukio kama hilo na kurekodi? Na hiyo mikataba ambayo mliosema kwamba amesaini, mliomlazimisha kusaini, mliipeleka wapi? Hapakuwa na mikataba yoyote ya maana.
Ilikuwa tu ni maneno ya vitisho ili tuweze kukamilisha jambo letu. Ni kwa nini mlikuwa na ugomvi gani na yeye mpaka mkaamua kufanya hivyo? Hatukuwa na ugomvi wowote, lakini tulitamani sana sisi kuwa na uwezo wa kufanya mambo mazito ili kusudi tuweze kupata tenda za kufanya mambo makubwa makubwa sana ya ajabu ajabu pindi ambapo kutakapokuwa kuna mtu anahitaji kulipiza kisasi kwa mtu. Sijakuelewa maelezo yako, naomba uyarudie hayo maelezo ya mwisho. Afande, namaanisha hivi. Sisi tulikuwa katika majaribio ya kufanya matendo ya siri na kupoteza ushahidi. Matendo ya kihalifu alafu tupoteze ushahidi. Nia na madhumuni ya kufanya hivi ni kama kujifunza namna ya kutekeleza mambo ili akitokea mtu ambaye ana hela zake na anahitaji kumfanyizia mtu wake wa karibu, labda aliyemfanyia kitu chochote adui yake, basi aweze kutupa hiyo dili na sisi tuweze kujipatia pesa kwa kufanya matendo ya kihalifu. Hilo ndilo pekee lililowapelekea nyinyi kuweza kufanya matukio kama hayo? Ndiyo afande. Video hizo ziko kwa watu gani wengine tofauti na nyinyi? Hakuna. Video hizi zipo kwetu sisi wawili tu, na tulizitunza kwa sababu tulitaka tuweze kumbananisha yule dada ili kusudi tuweze kupata pesa kutoka kwenye familia yake. Tunamfahamu kwamba anatoka katika familia ya kitajiri. Ikiwa kama tungemtishia tu kwamba video zako tutazisambaza, tukimwambia kwamba aweze kutuma pesa, basi angetuma. Na hiyo ndio iliyokuwa sababu kubwa pekee. Maelezo waliyoyatoa vijana wale Emmanuel Sabath pamoja na kijana mwenzake ambaye aliyekuwa ni mbia wake yalikuwa ni maneno ambayo yaliyokuwa yanahitaji kumficha mwanadada Stella ili asije akapatikana na hatia yoyote, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa ikiwa tu angemtaja mwanadada Stella basi moja kwa moja ingekuwa ni hatari sana katika familia zao, kitu ambacho wasingependa kabisa kupoteza familia zao. Vinodi, unashauri nini kiweze kuendelea? Tuweze kuwapeleka mahakamani kwa makosa ya unyanyasaji? Hapana. Kwa mustakabali mkubwa wa kumlinda Qamra, naomba hiyo kesi iweze kuishia hapa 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 kituoni. Kwa sharti kuu moja tu, waweze kutoa hizo picha, waweze kuzifuta kila mahali, hizo video zifutwe zisiwepo mahali popote, na hivyo vifaa viweze kuteketezwa moto, vifaa ambavyo vilivyohifadhia hizo picha viteketezwe moto hapa hapa. Lakini kabla ya yote hayo afande, tuhakikishe kwamba tunafuatilia kama hizo videos ziliwahi kutoka, kama kuna mtu yeyote alitumiwa kwa njia ya WhatsApp, kwa njia nyingine yoyote ile aweze kukamatwa na kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili ziweze kufutwa, zifuatiliwe kila mahali zilipopelekwa, zifutwe zote, na hawa ndipo wanaweza kuwa huru wakaendelea na maisha yao baada ya kupata kipigo cha moto. Maneno yale ya kijana Vinodi ni kama yalikuwa yametoa taarifa fulani nyepesi hivi kwa Emmanuel Sabath pamoja na mwenzake aliyefanya jambo lile. Walijua kabisa kwamba tayari wamekwisha kutoka katika mikono ya polisi kutokana na jambo lile, na wao wenyewe waliridhia kwamba video zile ziweze kufutwa, lakini pia zilifuatiliwa kama kuna mahali ambapo walipokuwa wamezituma. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba video moja ilikuwa imetumwa kwa mwanadada Stella, na pale sasa ilipoanza kufuatiliwa ilionekana kwamba ilienda kwenye kifaa cha simu ambacho ilikuwa ni iPhone, ambayo taarifa zake zote zilikuwa zinaonekana katika jeshi la polisi. Video zote zile zilifutwa na sasa ilikuwa imebakia wakati tu wa kufuatilia mahali ilipotumwa. Video zile zilikuwa zimetumwa sehemu moja pekee, na mtu ambaye aliyekuwa ametumiwa video hizo alikuwa ni Stella kutoka familia ya Busheza. Baada ya video zote zile kufutwa kabisa na vifaa vile viliteketezwa moto, ikiwepo laptop aina ya Lenovo pamoja na simu kubwa mbili ambazo zilikuwa ziko na video zile, ikiwepo simu ya Emmanuel Sabath pamoja na simu ya rafiki yake wa karibu aliyekuwa wanatekeleza pamoja jambo lile.
Walipoulizwa kuhusiana na watu ambao waliomkamata mwanadada Qamra akiwa yuko pale kwenye pabu, walisema kwamba ni watu tu ambao waliwaona wakaamini kwamba wanaweza kufanya hiyo kazi na waliwalipa, na ndio maana walipotekeleza lile jambo haraka sana wao waliondoka na hawajui taarifa zozote kuhusu wao. Kufikia hapo, polisi ilikuwa imebaki na jambo moja pekee, kufuatilia simu ambayo iliyokuwa imetumiwa zile video mbalimbali za uchafu, ili waweze kuikamata na kufuatilia mwenendo wake kwamba zimefika wapi. Hiyo ndio kesi pekee ambayo iliyokuwa imebaki pale. Vijana Emmanuel pamoja na mwenzake waliachwa ndani ya kituo kile cha polisi katika sero ile, ili kusudi simu ile ambayo waliokuwa wameitumia taarifa zile, yaani taarifa za utupu wa mwanadada Qamra, iweze kufuatiliwa, na itakapojulikana kwamba ilipeleka wapi video hiyo, basi ndipo ambapo wanaweza kuachiwa. Walichezea mbata kubwa sana, huku Vinodi akiwaomba polisi wale aweze kuwashughulikia na yeye. Vinodi aliwachezeshea kipigo kikubwa sana. Mpaka Vinodi anatoka pale, walikuwa wamejaa manundu kila sehemu ya uso wao. Damu zilikuwa zinabubujika. Walikuwa wametoa kilio kiasi kwamba walikuwa wamekairi kabisa kuendelea kulia tena. Nafikiri imebaki kazi moja ya kufuatilia na kufahamu kwamba hii simu ambayo iliyotumiwa hii video iko wapi, ni ya nani, na kama hiyo video ipo pale tuhakikishe kwamba inaondoka, na kama ilisambazwa kwa mtu mwingine tuweze kufuatilia pia mpaka tuhakikishe kwamba hizo video zinaondoka zote kabisa, zisiwepo. Naamini sana afande, na naamini kwamba mnaweza kufanya hivyo. Naomba mfanye hivyo ili tuweze kumsitiri Qamra. Yule ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye anatoka familia kubwa. Video zile zitakaposambaa zitakuja kumwathiri yeye pamoja na kampuni mbalimbali ambazo anafanya nazo kazi. Ninaomba mfanye hivyo. Mimi naahidi kwamba nitatoa zawadi kubwa sana tutakapohakikisha kwamba hakuna video hata moja iliyobaki. Naomba mimi niwachie pesa kidogo hii hapa. Alafu muhakikishe kwamba leo leo inapatikana hiyo simu ambayo iliyotumiwa na kuhakikisha mnafuatilia details zote mahali ambapo video hiyo ilipoenda. Nawashukuru sana kwa ushirikiano. Vinodi aliongea maneno hayo mbele ya jeshi la polisi na hatimaye aliwaachia kitita cha shilingi 2,300,000 kama kifuta jasho tu, akiwaeleza kwamba wanahitajika kuhakikisha kwamba wanafuatilia hizo video na zinaondoka zote kabisa. Baada ya maongezi mawili matatu pale ndani ya jeshi la polisi, kijana Vinodi aliaga na huku akisema kwamba ataendelea kuwasiliana na wale polisi ili aweze kujua ni nini hatima ya tukio lile. Vinodi alitoka pale na moja kwa moja sasa aliendelea kuwasiliana na Atukuzwe msaidizi wake, na hivyo akaenda mpaka kwenye moja ya ofisi zake, mahali ambapo aliambiwa kijana Ali Kuya alikuwa amefungiwa kwa kosa lake kubwa kwamba yeye ndiye ambaye aliyekuwa ameiba dokumenti za Qamra na kumuuzia mwanadada Labda zilizosababisha yeye kuweza kushinda tenda ile kwenye kazi ambazo zilizokuwa zinatolewa juzi yake. Spidi ilikuwa ni kubwa kwa kijana Vinodi kuelekea katika ofisi ile, huku akiwa na hasira kubwa sana kwamba ni lazima akamshughulikie vibaya mno huyo kijana Ali Kuya ambaye anaaminika kwamba yeye ndiye ambaye aliyeiba taarifa zile. Upande mwingine, katika maongezi ya mwanadada Labda pamoja na Stella kutoka familia ya Bushenza. Lakini kuna kitu ambacho nimekigundua. Sijajua kwamba ni nguvu kubwa kiasi gani au ni akili gani ambayo ameitumia Qamra. Kwa nini umesema hivyo? Ninasema hivi labda kwa sababu wakati alipokuwa anafanyiwa tendo lile, haraka sana tulipewa taarifa kwamba kuna watu wanaelekea katika hoteli ile ambayo mahali alipokuwa anafanyiwa tendo lile. Huyo mtu ambaye aliyekuwa anamfuatilia, aliyekuwa anakuja sasa ili kuweza kumuokoa katika hoteli ile, tumemfuatilia. Nimekuja kugundua Tumepata taarifa kwamba huyu yeye ni mtu mmoja ana nguvu, lakini hatukujua kwamba nguvu yake anaitoa wapi. Ndiyo, sijajua kama mnamfahamu, kama ni ndugu yenu labda. Mwanadada Stella alimuuliza mwanadada Labda. Mwanadada Labda aliongeza umakini ili kuweza kufahamu kwamba mtu huyo ni nani. Stella, unamzungumzia mtu gani? Yukoje huyo mtu? Huyo mtu anaonyesha kwamba anamsaidia Qamra katika mambo yake, kwa sababu kila wakati anaonekana kuwa karibu sana na Qamra pindi anapokuwa kwenye matatizo. Huyu mtu tulipomchunguza anaonyesha kwamba anamiliki kampuni ya mawakili, kampuni ambayo inayofahamika kama Rights Fighter Advocate. Right Fighters Advocate, makao makuu yake yako jijini Arusha, lakini yeye anaonekana sana hapa mjini. Na hii kampuni kama ukiangalia vizuri, hii ya mawakili Right Fighters, inaonekana ikiwa karibu, ikiwa mawakili wake wanasaidia sana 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 taasisi ya haki za binadamu hii inayofahamika kama Change and Rebuild Tanzania. Hatujajua mahusiano kati ya hii taasisi ya haki za binadamu Change and Rebuild Tanzania pamoja na hii kampuni ya mawakili ya Right Fighters. Lakini hii kampuni tumeona kwamba hawa mawakili, hii kampuni ya mawakili ndiyo ambayo inamilikiwa na huyo mtu wake wa karibu. Sijajua kama ni ndugu yenu. Nyinyi mna ndugu wa karibu ambaye anamiliki kampuni ya Right Fighters? Maongezi yale aliyoyaongea mwanadada Stella yalimfanya mwanadada Labda kufikiri sana, na huku akigundua kabisa kwamba hakuna huyo ndugu ambaye anamiliki hiyo kampuni. Lakini aligundua tena kwamba kuna taasisi nyingine inatajwa hapa kuwa karibu sana na hiyo kampuni ya mawakili. Taasisi hii ya haki za binadamu inayofahamika kama Change and Rebuild Tanzania. Baada ya kimya cha muda kidogo, Labda alimjibu mwanadada Stella. Hapana. Na kama unavyojua kwamba Qamra amekuwa mtukutu sana, mkaidi katika familia, sidhani kama anaweza kujiunga na mtu yeyote ambaye ni ndugu, anayejua kabisa kwamba ni ndugu wa familia ya Ibrahim Skwala. Hawezi akathubutu, kwa ninavyojua tu. Kama ameweza kukaa mbali na biashara zote za familia, anaweza kweli kujiunga karibu na ndugu yeyote yule? Na kampuni kama hiyo ya Right Fighters ingekuwa ni moja ya kampuni ambazo ni za ndugu zetu, lazima tungefahamu, kwa sababu lazima baba angeitumia sana katika kazi zake. Lakini badala yake sijawahi kuiona ikiwa imefanya kesi yoyote ile ya kampuni zetu. Huyo mtu hatuwezi kumfahamu. Sasa labda huyo mtu huyo ambaye anaambiwa ndiyo mmiliki wa hiyo kampuni anaonyesha akiwa anapambana sana kupambania haki za Qamra. Basi sasa sikiliza nikwambie kitu Stella. Kuna uwezekano mkubwa kwamba kwa sababu wanajihusisha sana na masuala ya haki za binadamu, labda Qamra amekwenda kulalamika kwamba kuna haki zake labda zinaminywa, au alitoa taarifa kabla ya kufanyiwa unyanyasaji wa kingono, akatoa taarifa kwa watu hao na ndipo sasa wakaamua kumtetea. Si unajua tena makampuni haya nayo, na kama taasisi hizo unazozitaja kama za haki za binadamu zinapata pesa nyingi kutoka kwa wahisani nje ya nchi. Kwa hiyo wanapokuta kuna mtu mwenye tatizo wanamtetea kwa nguvu zao zote ili waweze kupeleka taarifa kwa wahisani wao waweze kuwapa pesa.
Labda inawezekana ikawa hivyo, lakini ninaendelea kuwa na mashaka makubwa kwa sababu inaonekana anakuwa karibu na yeye mara kwa mara. Anyway, ngoja nikwambie kitu Stella. Tunaweza tukafikiri hivi, lakini ukakuta pia labda ni mtu tu ambaye labda alimpenda. Si unajua Kamra naye amebahatika kuwa na sura nzuri, shape lake nzuri. Kwa hiyo inawezekana labda ni mtu tu ameamua kujitolea kumsaidia, labda kwa sababu anamhitaji kimapenzi na vitu vingine kama hivyo. La msingi tu ni kwamba tumefanikiwa kumnasa katika engo muhimu sana, na Kamra hawezi kutuchezea tena. Uhusiano kati ya kampuni yetu ya Tampamo na kampuni zingine ndogo ndogo chini ya Ibrahimu Squalers zitakuwa ziko vizuri sana katika kufanya kazi pamoja ya Bushenza. Na naamini ombi langu la kumfanya Jackson aweze kufanya kazi katika kampuni yenu unaweza kulisimamia vizuri zaidi. Ingekuwa ni hatari sana kama Kamra angekuwa yuko active, alafu aone kwamba Jackson anafanya kazi katika kampuni yenu na vile ambavyo Kamra tayari ana chuki na wewe, ingekuwa ni hatari kubwa sana. Lazima angeingia kuvuruga vuruga dili zetu nyingi sana. Okay. Basi hakuna shida. Ngoja tuangalie mambo jinsi yatakavyokuwa. Na hizo video baada ya muda tutazichukua. Tutakuwa tunazo sisi, zitakuwa ni sehemu ya kumpa vitisho Kamra pindi ambapo atakapothubutu tu kwenda kinyume na mikataba ambayo aliyoiandika. Kamra alikuwa haelewi kabisa kwamba anazungumziwa wakati huo. Lakini upande wa mwanadada Labda pamoja na Stella walikuwa hawajui kwamba video ambazo wanazozizungumzia tayari zilikuwa zimekwisha kufutwa zote, na hatua iliyokuwa inafuata ni mwanadada Stella kukamatwa na kuhakikisha kwamba anafuta video ambazo alizotumiwa kutoka kwa rafiki wake wa ugaidi kijana Emmanuel Sabath. Kwa upande wa pili, kijana Vinodi alienda moja kwa moja na kufika na kumkuta kijana Alikuya akiwa amefungiwa kwenye ofisi yake. Ni ukweli kabisa kwamba Vinodi alikuwa na nguvu sana ya kufanya kazi kama polisi vile. Aliagiza kwamba kijana Alikuya aweze kukamatwa na kweli alikamatwa. Chini ya ulinzi mkali sana, Alikuya alikuwa yuko kwenye ofisi za kijana Vinodi. Jina lako unaitwa nani? Bro, mimi naitwa Alikuya. Unafanya kazi wapi? Bro, mimi nafanya kazi kampuni ya Mapande Lobiki. Unaelewa nini kuhusu Kamra na taarifa zake katika tenda ambayo iliyokuwa inapambaniwa ikiwepo kampuni yenu ya Mapande Lobiki? Unaelewa nini kuhusu taarifa za kazi yake ambayo aliyokuwa ameiandaa Kamra? Bro, mimi naomba tu nisamehe bro. Nimekuuliza unaelewa kitu gani? Bro, ni kweli mimi nilichukua taarifa kwenye kompyuta yake. Ukazipeleka wapi hizo taarifa? Nilimpa labda dada yake na Kamra. Ulikuwa unafahamu kwamba ni dada yake? Ndio, kuna watu walinieleza ambao walikuwa ni watu wa karibu sana na labda ndio walioniambia kwamba niunde ukaribu sana na Kamra ili niweze kuchukua taarifa zake na kumkabidhi dada yake labda. Uliziuza kwa shilingi ngapi taarifa hizo? Bro, nilikuwa na njaa ya pesa, nilipata milioni 17 tu. Kwa hiyo kwako ukaiona ni pesa kubwa sana sana mpaka kuamua kwamba kuharibu maisha ya mtu mwingine. Hivi unajua kwamba mradi ule ambao kampuni ya Tampamo imepewa, unaweza ukaipa Tampamo faida ya shilingi ngapi? Kusambaza vifaa vya maabara katika shule zote Tanzania pamoja na hospitali zote. Unajua ni shilingi ngapi ambayo watakayochukua?
Alafu wewe kwa ujinga wako mkubwa kabisa ukaamua kuchukua milioni 17 na kwani wewe unalipwa shilingi ngapi katika kampuni ile? Mimi nalipwa 700,000 bro. Ndio maana umaskini uliokukamata ukaamua, ulipoziona milioni 17 ukaona ni hela nyingi sana, bila kujua kwamba umeuza mradi mkubwa sana. Ni bora hata ungekaa ukatulia, mngepata pesa nyingi kwenye kampuni yenu na wewe ungeongezewa mshahara. Lakini kwa sababu ya uchu na tamaa umeharibu maisha ya mwenzako. Sasa nisikilize nikwambie, kitakacho kuokoa ni kitu kimoja tu. Utapaswa ukaongee ukweli wote, ukamweleze Kamra ukweli wote, na hilo ndilo jambo ambalo litakalo kuokoa kwa sehemu ya kwanza. Vinodi alianza kumpelekea kichapo kikubwa sana kijana Ali Kuya, kipigo cha hali ya juu ambacho kilichomfanya kijana Kuya kuwa hawezi hata kuongea. Kaa hapo hapo, ukizinduka utapaswa ufate hatua zingine za kwenda kuomba msamaha, la sivyo nitakuchinja na kutupa hicho kichwa chako. Ni kweli kwamba Vinodi alikuwa anamuongelesha Ali Kuya, lakini hata hivyo Ali Kuya alikuwa haelewi chochote kwa sababu alikuwa amezirai. Alimfungia pale katika ofisi ile na hatimaye alitoka pale. Alienda upande wa pili kwenye ofisi ndogo mahali ambapo alipokuwa Atukuzwe msaidizi wake. Nisikilize nikwambie. Taarifa ambazo ulizozipata ni za hakika. Na sasa kwa sababu imeonekana kabisa kwamba tenda zile zimetoka kwa njia zisizokuwa sahihi, ninahitaji uweze kuzivuruga. Tumia njia yoyote ile hizo tenda uweze kuzivuruga. Kitu kingine, hakikisha kwamba unavujisha hizo taarifa na TAKUKURU wanazishughulikia hizo taarifa. Lakini pia hakikisha unayapa vitisho makampuni mengine ambayo yaliyokuwa yanataka kufanya kazi na kampuni ya Tampamo. Vitisho hivyo vitoe kwa siri. Hakikisha isifahamike kwamba ni wewe umevitoa, kwa sababu ukivitoa kwa wazi wataelewa kwamba huna nguvu yoyote ya kuwapa vitisho. Lakini ukiwapa vitisho alafu TAKUKURU ikawa inashughulika na mkuu wa ofisi ya tenda za manunuzi ya serikali, moja kwa moja watakuelewa na watasitisha mikataba yao waliokuwa wanataka kufanya pamoja na kampuni ya Tampamo. Naomba ufanye hivyo haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuokoa maisha na usalama wa Kamra pamoja na watu wengine. Kijana Atukuzwe aliitikia maelekezo aliyokuwa anapewa na mkuu wake wa kazi Bwana Vinodi Ndunguru. Sawa, nitafanya hivyo haraka iwezekanavyo. Fanya hivyo haraka iwezekanavyo. Upande mwingine, mwanadada Kamra akiwa ndani ya nyumba ya Vinodi alishika simu yake na pale sasa aliiwasha na kuanza kuipiga mahali. Simu ile ilifika moja kwa moja kwa mwanadada Salome. Hello. Hello, vipi? Sio sawa bana Salome. Uko wapi? Mbona unaongea hivyo? Niko nyumbani. Wewe, Kamra. Abe. Nakwambia uko wapi? Niko nyumbani. Mbona unaongea kama unalia? Kuna shida gani? Mambo hayako sawa, Salome. Siwezi kuongea nawe kwa njia ya simu. We, basi nakuja hapo. Ngoja nakuja hapo sasa hivi. Simu ile ilikatwa. Mwanadada Salome alitoka nyumbani kwake na haraka sana alielekea nyumbani kwa mwanadada Kamra, nyumbani kwa Vinodi. Vipi shogangu, mbona hivi jamani? Shogangu, kama hukupata taarifa zangu ni kwamba mambo yangu yako vibaya sana. Mambo gani? Hebu niambie. Salome, wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi sana.
Na ni rafiki yangu ambaye nakuamini sana kwamba wewe ni rafiki wa kweli. Kila wakati ninaposikia Salome Umodo, naona kama tafsiri halisi ya upendo wa dhati na rafiki wa kweli asiyekuwa na unafiki ndani yake. Salome, napitia wakati mgumu. Jana nimepitia mambo mazito sana kuamkia usiku wa jana. Mwanadada Kamra alimweleza kila kitu ambacho kilichojiri. Na hapo sasa mwanadada Salome alibaki akiwa ameshikwa na butwaa. Wewe wakakuingilia na video wanazo? Ndiyo shogangu. Na hapa nilipo sijui ni nini hatma. Haya, nani yeye nani wewe? Na Vinodi anasemaje? Alienda kufuatilia asubuhi, toka asubuhi na mpaka sasa hivi bado hajarudi. Sijajua kwamba ni nini kinaendelea. Lakini alienda kufuatilia akisema kwamba anataka kuhakikisha kwamba hizo video zote zinafutika ili kusudi niweze kubaki salama. Sasa inawezekana kwamba Vinodi ameamua kusimama na wewe kila wakati. Inaonyesha kama upendo umeanza kuja kwake. Vinodi anaanza kukupenda sana na sasa hivi unakwenda kuwa mama mdogo wa Jackson. Inawezekana sasa kama ameamua kufuatilia jambo hilo, kuna uwezekano mkubwa kwamba hilo jambo litakuwa kama linavyostahili. Wewe jipe moyo. Naamini Vinodi atafanikiwa. Yule ana mkono mrefu. Na wewe baada ya hapo utakwenda kuwa mama mdogo wa Jackson na wewe utakuwa umemkomoa kweli kweli. Na mashaka sana kwa sababu nilipopoteza ile tenda, labda dada yangu aliniambia kwamba baba mdogo wa Jackson yuko karibu sana na aliyekuwa na huyu ambaye ni mkuu wa ofisi ya tenda na za manunuzi ya serikali. Dada labda aliniambia kabisa kwamba baba mdogo wake na Jackson alikuwa ameshatengeneza mazingira ya kampuni yao kushinda. Kutokana na mazingira hayo, niliporudi nyumbani niliumia sana kwa sababu nilijua kwamba Vinodi amenizunguka na amekwenda kumuunganishia dada yangu labda kupitia Jackson, akamuunganisha moja kwa moja kwenye ofisi za tenda za serikali ili kusudi waweze kupata kazi, wapewe tenda ile, ili hali alikuwa anajua kabisa kwamba na mimi nilikuwa nashiriki hapo. Na kibaya zaidi ni kwamba taarifa zangu ambazo nilizokuwa nimemuonyesha, mikakati yetu ya kuweza kushinda tenda ile ambayo niliyokuwa nimemuonyesha, ndiyo ambayo dada Labda aliwasilisha kule na kukuta kwamba kwenye kompyuta yangu hakuna kitu chochote. Jambo lile liliniumiza na nilipokuja hapa mimi nilifoka, lakini amekataa katu katu akisema kwamba yeye hahusiki na jambo lolote lile, kuchukua taarifa zangu na kumpatia Labda. Nikwambie kitu, kuna jambo kubwa hapo. Inawezekana vipi aweze kutoa taarifa zako wewe, alafu akishatoa hizo taarifa bado ukikutana na matatizo makubwa kama hayo bado ahangaike ili kuweza kuyafuta yasije yakakuchafua wewe? Salome, hata mimi sielewi. Lakini yeye mwenyewe amesema kwamba anafuatilia hayo mambo kwa sababu nikidhalilika mimi atakuwa amedhalilika yeye. Na hata nilipomwambia kwamba hakuna mtu anayejua kuhusu ndoa yetu, alinikaripia na kusema kwamba anahitaji aweze kuondoa hiyo aibu. Kwa hivyo inawezekana kwamba akawa kweli alinifanyia vitendo vya ajabu vya kuchukua taarifa zangu na kuzikabidhi kwa Kina dada labda. Lakini kuhusu vitendo hivi hayuko nyuma yake, kitendo hichi cha mimi kubakwa, na hivyo anataka ajisafishe yeye mwenyewe asije akaibika. Kamra, inawezekana pia. Lakini muda ni mwalimu mzuri. Muda ni mwalimu mzuri. Tutajua yote haya. Tutayajua mambo yote haya. Wakati wanaendelea kuongea pale, simu ya mwanadada Kamra, kwa sababu tayari alishakuwa ameshaiwasha, ilianza kuingiza message na simu nyingi nyingi ambazo zilizokuwa zimepigwa. Haraka sana aliona simu yake ikiwa inaita. Alipoitazama alikuwa anaipiga muda ule alikuwa ni mama yake mzazi, Bizunati almaarufu Mama Skwala. Alichukua simu yake na kuipokea. Hello mama. Kamra. Shikamoo mama. Kamra. Naam mama. Hivi kwa nini unaendelea kuleta matatizo sana katika familia? Kwa nini unaendelea kuleta matatizo katika familia? Unajua unavyoendelea kutangatanga huko, unazidi kuleta matatizo katika hii familia. Mama, nimeleta matatizo gani? Kwa sasa hivi uko wapi? Tunasikia tu taarifa zako za ajabu ajabu huko, mara sijui umetekwa, sijui nini. Haya, hebu tuambie, uko wapi? Mama, mimi niko salama. Hebu nisikilize. Hebu njoo nyumbani haraka iwezekanavyo. Njoo. Mama, mimi sitakuja huko sasa hivi. Kamra, nimekwambia njoo nyumbani. Ninakuita wewe. Baba yako yuko hapa anakusikia, na yeye anakuhitaji hapa nyumbani. Kila wakati mimi ninapokuambia uje nyumbani hutaki. Narudia tena, nimekwambia uje, hujui ni kitu gani ambacho ninachokuitia. Sawa mama, nitakuja. Sio utakuja na kuhitaji sasa hivi. Pumbavu mkubwa sana. Unayumba yumba tu huko. Uje uitie familia hii hasara. Kwa nini unaleta mikosi kwenye familia? Unatangatanga kama mbwa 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 koko. Mpumbavu mkubwa wewe. Huoni kama unavyozunguka hivyo unamsumbua dada yako? Kwa nini unamfanya dada yako aonekane kama mtu asiye na maana? Pumbavu mkubwa wewe. Na kuhitaji hapa. Kunguru mweusi nyau, shenzi mkubwa wewe. Alizungumza Biskwala, maneno ambayo yaliumiza sana moyo wa mwanadada Kamra. Alikata ile simu na kuiweka pembeni. Salome, nashindwa kuelewa kwamba mimi faraja yangu itatoka kwa nani. Wazazi wangu hawanipendi. Kila kitu ninachokifanya kinashindikana. Kila sehemu naona kabisa sipendwi. Hata kampuni niliyokuwa nafanya kazi tena nao wamenifukuza. Inaonyesha kwamba huu mwaka ni wa kwangu kwa ajili ya matatizo, Salome. Silioni tumaini tena mbele yangu. Kamra. Kamra. Naomba hebu usiwaze hivyo. Amini kwamba haya yote yatapita. Na bado mimi nina imani kwamba Vinodi atasimama na wewe mpaka mwisho wa safari hii. Vinodi mimi naamini hatakuacha. Unavyoona anahangaika na wewe hivi, endelea kumuonyesha upendo kwako. Muonyeshe upendo wa hali ya juu na msikilize anachokwambia. Japokuwa amekuweka hapa kama mtu ambaye unafuga mbwa tu, lakini niamini kwamba atakuja kukupenda sana na anakupenda na ameshaonyesha hiyo hali. Mimi nakuomba shoga yangu, ujipe moyo. Akirudi hapa tujue tu kwamba kwanza hivyo hizo video zinaendeleaje. Na hiyo mikataba unayosema umesaini, sijajua inasemaje, sijui kama ataipata au vipi. Muda ni mwalimu mzuri. Aliongea maneno hayo mwanadada Salome akiwa amenuia nia yake ni kumtia moyo mwanadada Kamra ambaye aliyekuwa anaonyesha kukata tamaa sana.
Baada ya maongezi yao ya muda mfupi, mwanadada Salome aliaga na kusema kwamba atarudi wakati mwingine. Wakati akiwa anatoka pale, dakika 2 baadaye, Vinodi aliingia ndani ya nyumba yake ile, muda ukiwa umekwenda na mida hiyo ikiwa ni jioni kabisa. Alipaki gari yake pembeni na hapo sasa alishuka kwenye gari. Aliposhuka tu pale, aliambatana na kijana mwingine ambaye aliyeonekana kuwa amepigika kweli kweli. Alikuwa anatembea huku akiwa anachechemea. Waliingia naye mpaka ndani, na hapo sasa kijana yule, wakati ambapo Kamra alipomtazama tu, alianza kugundua kwamba huyu ni Ali Kuya ndiye ambaye amekuja pale. Hali yake aliyomwona nayo ilikuwa inamuonyesha jinsi ambavyo alivyokuwa amevimba kiasi kwamba uso wake ulikuwa umeumuka mpaka sura yake ilikuwa imebadilika. Lakini kutokana na uzoefu wa mwanadada Kamra kwa Ali Kuya, hakushindwa kabisa kumtambua kwamba ni yeye. Ali Kuya alisogea mpaka mahali ambapo alipokuwa mwanadada Kamra na kuanza kumbembeleza. Kamra, naomba unisamehe. Nisamehe sana. Mimi ndio niliyeiba taarifa zako wewe na kuziuza. Naomba unisamehe sana. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye uliyechukua taarifa zangu alafu ukanikana na kunisingizia kwa bosi kwamba mimi nimeuza taarifa kwenye kampuni ya Tampamo, na ukasema kwamba mimi ni jasusi wa kampuni ya Tampamo niliyekuja kufanya kazi katika kampuni ya Mapande Lobiki ili kuhakikisha kwamba kampuni hiyo haikui na kuwa mshindani wa Tampamo, si ndivyo? Kamra, naomba unisamehe. Nilikuwa na shida ya pesa, mama yangu anaumwa. Alafu nilikuwa sina pesa kabisa. Ilinibidi nichukue taarifa zako niweze kuziuza ili kusudi niweze kupata pesa ya kumtibu mama yangu. Naomba unisamehe sana. Hivi wewe usingelazimishwa kuniomba msamaha, wewe ungeniomba msamaha. Naomba unisamehe, usiwaze hayo mambo mengine. Kamra, naomba unisamehe sana. Unajua ni kiasi gani ambacho umenitia hasara na kuniaibisha na kunipotezea dili nzuri sana katika maisha yangu. Nafahamu hivyo, naomba unisamehe Kamra. Sitarudia tena, naomba unisamehe sana. Yote katika yote, naomba unisamehe sana. Kijana Alikuya alibembeleza sana mwanadada Kamra ili aweze kumsamehe. Kamra alikosa jibu la kumjibu Alikuya na kubaki akiwa amejiegemeza katika hali ya sonona kubwa sana katika kochi. Kijana yule Alikuya aliendelea kubaki pale kwenye miguu yake akiwa amepiga magoti, akiwa anabembeleza ili mwanadada Kamra aweze kumsamehe. Kamra, mwizi wako huyo hapo, nimekuletea. Alikuwa sio muhimu sana kama mambo mengine ya muhimu. Wewe ulikuwa unalalamika kwamba taarifa zako zilichukuliwa, na huku ukiwa unanishuku mimi kwamba mimi ndio nimechukua hizo taarifa. Nimekuletea mtu wako, unaniambia ilikuwa sio jambo la muhimu. Hakuna kitu ambacho anaweza akasaidia mpaka sasa hivi. Hakuna kitu chochote anaweza akasaidia hata kama asingekuja. Okay, sawa. Alitoka hapa ndani kwangu, ondoka. Ondoka hapa. Alikuya alisimama pale akiwa anapepesuka, miguu yake akiwa anachechemea, na haraka sana alianza kutembea kwa shida kuelekea kwenye geti la kwanza la nyumba ya Vinodi. Alitoka na geti la pili, huyo alitokomea kusikojulikana. Nafikiri unajua hitaji langu la moyo wangu, Vinodi. Vinodi alikaa kimya wakati alipokuwa anaongeleshwa na mwanadada Kamra. Nahitaji sana kupata mrejesho kuhusu video za utupu ambazo zimechukuliwa kwangu.
Na ni nini hatima yake? Nahitaji pia kujua kuhusu mikataba ambayo niliyosainishwa nikiwa sijui ni nini kinaendelea. Hiyo ndio vitu ambavyo ninavyotaka kuvijua. Kuhusu mwizi wa dokumenti zangu, sio jambo linalosumbua kichwa changu kwa sasa. Naangalia hatima ya maisha yangu ya baadaye. Naomba unipe taarifa ulizozipata kutoka huko ulipokuwa.
Sina taarifa zozote.
Vinodi, unataka kusema kwamba video zile bado hujajua mwafaka wake kwamba ziko wapi?
Vinodi aliendelea kukaa kimya. Alionyesha kabisa kwamba hahitaji kuongea na mwanadada Kamra.
Mungu wangu. Vinod, please, naomba unieleze. Niambie tu nijue kwamba maisha yangu yamefikia hatua gani. Naomba uniambie.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ninataka hapa ndani nipabadilishe. Ninapenda sana nipate mbwa wa kutosha hapa ndani. Kutakuwa na banda moja pale. Kwanza sitajenga banda. Chumba kile pale cha nje chenye uwazi mkubwa. Pale ndipo ambapo mbwa wetu atakapokuwa anakaa. Nahitaji niongeze mbwa wengine hapa. Ninahitaji tuwe na mbwa wa kutosha hapa. Ni vitu ambavyo vinanipa faraja sana. Na kuanzia sasa sidhani kama una sababu ya kwenda kuomba kazi mahali popote pale. Utakuwa ukiwalisha mbwa wangu tu hapa nyumbani.
Vinodi, sihitaji kujua habari ya mbwa, nahitaji kujua habari ya video zangu za utupu. Uliniambia kwamba unakwenda kufuatilia, naomba mrejesho. Lakini nahitaji pia kujua kuhusu mkataba ambao mimi niliokuwa nimeisaini bila kujua. Hivyo ndio vitu ninavyovitaka kwa sasa. Sihitaji habari za mbwa kwa wakati huu.
Naam, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Makala Simulizi. Hiyo ndio sehemu ya 7 msikilizaji. Ni nini kitaendelea? Mikataba ni mikataba gani? Ni kitu gani ambacho mwanadada Kamra alikuwa amesaini? Lakini vipi? Hivi ni kweli kwamba Vinodi ni baba mdogo wa Jackson? Mbona hata taarifa ambazo zinazoelezewa kama ziko tofauti? Anaonekana mbona kama mtu ambaye anamiliki vitu vingine, makampuni ya mawakili. Mbona baba mdogo wa Jackson alielezwa kwamba ni mfanyabiashara wa ndani na nje ya nchi? Hivi ni kweli kweli kabisa? Bwana, anyway, naomba tukutane katika sehemu ya 8 tuweze kujua ni nini hatima ya mambo yote haya. Najua unaweza ukabunia sana, kinaweza ikawa hivi, kinaweza ikawa hivi, lakini ukweli tutakuta katika sehemu ya 8. Naomba uendelee kuwa na sisi, mambo yanakwenda vizuri. Karibu, lakini pia nakuaga. Usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii ili kuwa mwanafamilia wa Makala Simulizi BHB. Oya sana basi wanangu. Mida mida basi.